Lakini hakutaka kuoga, akaenda kuogea nje. Akawa anafanya fanya mazoezi, akaenda kuogea nje. Simu ililiita sana na sikuwa na kawaida ya kushika simu. Tugawane 50% kwa 50%. Ukiangalia nyumba inaweza kuuzika milioni 100 na kitu. Huwezi kushindana na wanaume. Hili jambo lishashindikana, we kubali tu nyumba itauzwa. Alipeleka kesi mahakamani, ikavunjwa ndoa mahakamani. Ukweli matukio na mengi ambayo nilipitia ni maelezo ambayo yanahitaji muda mrefu sana, lakini lengo na dhumuni ni kutaka kuomba msaada kwa serikali kutokana na hiki ambacho kinaendelea, sababu yule bwana alinipeleka mahakamani na akaenda kushtaki kutokana na mazingira aliyoyatengeneza yeye. Kesi ilitoka na tukatakiwa tugawane 50% kwa 50%, lakini ninagawana na mtu kitu ambacho si kweli, sikushare naye kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo ninachokiomba kikubwa na lengo langu kubwa la kuwatafuta ni kuomba msaada kwa mamlaka husika, viongozi, kwa mama yetu, waziri wa jinsia, wanawake na watoto, waziri wa katiba sheria. Nilikuwa naomba msaada wa kusaidiwa ima kisheria au kusaidiwa kwa njia yoyote ile ili uweze kuokoa aseti yangu.
Yaani kwa maana nyinyi mmeachana kwa sasa, mmepeana talaka.
Alipeleka kesi mahakamani, ikavunjwa ndoa mahakamani, lakini ukweli ni kwamba mimi naye hatukuwahi kuwa na ndoa. Maana ndoa labda ni ile ndoa ya kisheria kusema, kwa sababu niliishi naye miaka 2 ndivyo walivyosema mahakamani, lakini hakuna kielelezo chochote ambacho alikiwakilisha mahakamani kama kweli mimi naye tulikuwa mke na mume. Haitoshi, niliwahi hata kuuliza mahakamani kwamba pamoja na kwamba hakuna kielelezo, lakini tuna taratibu za kama ni ndoa za kidini, kuna kopi ambazo kuna cheti cha ndoa, kuna kopi. Akasema cheti mimi nilikichana, na wakati si kweli. La pili, la tatu ni kwamba hata yule aliyetufungisha ndoa, shehe aliyetufungisha ndoa, kwamba kawaida cheti kikipotea, ukirudi kwa shehe wako aliyekufungisha ndoa anakuwa na ile kopi, na maana angeweza kuipata ile kopi. Kabisa lililofanya niwatafute ni kuomba msaada, kwa sababu kiukweli nadhulumiwa kwa 100% na ushahidi ninao. Ni kwa sababu pengine labda kwa kutokujua kwangu sheria au kwa wale ambao walikuwa wanasaidia hawakuwa waaminifu kwa upande wangu, labda ndio sababu ikapelekea haya yote. Lakini nimeshajitahidi sana kutafuta msaada kila sehemu kisheria, naona nimekwama na ninakoelekea nakwenda kupoteza aseti yangu. Kwa hiyo ninaomba viongozi, ikiwepo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais, waziri, mama yetu, wewe ni mama. Ninaongea kutoka moyoni na ushahidi ninao, na shahidi ni Mungu wangu. Hiki kinachokwenda kutokea, na inawezekana siwezi kuilaumu mahakama, lakini mahakama ni watu ambao wanapelekewa taarifa. Sasa huenda zile taarifa zilikuwa zinafika za kwangu zilifichwa, kwa sababu hata nafasi ya kutoa ushahidi na kuleta mashahidi wangu mahakamani sikuipata. Laiti ningepata nafasi ya kupeleka mashahidi na kutoa ushahidi wangu kwa ukamilifu, japokuwa baadhi ya vielelezo nilipeleka, lakini bado havikuzingatiwa na ikalazimika mimi mahakama akasema tugawane 50% kwa 50%. Na haikuishia hapo. Baada ya kujaribu kutafuta hata namna ya kukata rufaa, nilicheleweshwa kupata nakala ya hukumu, lakini wakili aliyenisimamia hakutaja kama hiyo ni sababu ya msingi. Lakini ukweli ni kwamba nilichelewa kwa sababu ya kutokupata kucheleweshwa kwa nakala ya hukumu. Kwa hiyo ilisababisha baada ya kuomba kuongeza muda wa kukata rufaa na ikaonekana sababu alizosema hazikuwa zimeitosheleza mahakama, ile kesi ikatupwa. Nimeshajaribu sana kuomba msaada sehemu tofauti tofauti, nimeshajaribu sana kuomba, yani kutumia nguvu kuomba namna yote ile, au kuomba mahakama ifanye uchunguzi wa kina kuhusu hii kesi, lakini kwa mimi binafsi naona nimeshindwa. Ndio maana nimewatafuta nyie ili mnisaidie kupaza sauti. Naamini kupitia nyie, naamini sauti yangu itasikika. Peke yangu nimeshindwa, peke yangu nimeshindwa kupaza sauti, japokuwa nina ushahidi, lakini nimeshindwa mwenyewe, nimeshindwa. Kwa hiyo ndio maana nimewatafuta. Lengo langu kubwa ni kunisaidia kupaza sauti iwafikie viongozi, taasisi, wanasheria, rais wetu, mawaziri wanaotetea wanawake, Na wao labda kwa nafasi yao wanaweza kunitetea ili niweze kuokoa asset yangu. Hili jambo limeathiri sana maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi na changamoto ya pressure, sasa hivi na changamoto ya moyo, sina amani, sina amani hata hapa nyumbani kwangu. Ikishafika saa 1 mimi ni kujifungia ndani, naogopa kutoka nje kwa sababu nishakutana na matukio mengi ya kutishiwa. Tukio la kwanza nimeshafuatwa sana hapa, watu wanaruka ukuta. Mwisho ni juzi tu, Jumamosi ya wiki iliyopita. Walikuja watu wakasukuma geti, wakanikuta nimekaa hapo, wakaja wakaniambia, na nafikiri ni baada ya kuwa nilipaza sauti kupitia media hiyo nyingine, walivyoona si ndio hiyo ndio ilikuwa ni sababu sijui, lakini walikuja wakanipa vitisho, wewe unahangaika kwenda huko bure, huwezi kushindana na wanaume, hili jambo lishashindikana, we kubali tu nyumba itauzwa na ukifanya masiara hutapata hata shilingi 10. Kiukweli ile kauli ilinitisha, na wakati walikuja nilikuta ghafla nimekaa hapo nje kwa sababu naumwa umwa, nilikuwa nimekaa hapo. Ile kitendo cha kuingia ndani nichukue simu angalau labda niweze kutafuta msaada, kutoka sikuwakuta, kwa sababu kwanza siwafahamu na sikuwakuta nilivyotoka, na nijaribu kuwahoji majina yao hakujieleza. Kwa hiyo hiyo hali inanipa hofu. Na baada ya hapo Jumapili nikaletewa sama na nikaambiwa ilikuwa ni saa 12 jioni, natakiwa nifike Jumatatu saa 2 asubuhi na mashahidi na vielelezo vyangu. Hiyo kesi kutokana na jinsi ilivyoandikwa ilifunguliwa tangu 2024, lakini sijawahi kutaarifiwa kabla. Unaweza ukafika pale ukasubiri nje, una kuitwa, mwisho unakuja kwa kesi imeshaahirishwa, siku unafika husikii kuitwa mpaka jioni, unaambia kesi ilishatajwa na ukweli ni kwamba ulikuwa makini pale husikilizi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimetokea mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu, mmoja mmoja kwa nafasi yake, viongozi wa serikali. Serikali yangu naamini ni serikali tukufu, serikali ya aminifu, serikali ya wanyonge. Kupitia nyie naamini naweza kupata msaada. Kwa mimi peke yangu nimeshindwa na ninakwenda kudhulumiwa. Hapa nilipo ninahesabu siku nyumba yangu ije kupigwa mnada. Hapa nimeambiwa nirudi tarehe 9 na baada ya tarehe 9 na maana nategemea nyumba yangu ikuje kupigwa. Baada ya hapo nahisi nyumba yangu inakuja kupigwa mnada. Sina pa kwenda, sina hata pa kwenda kujistiri, sina wazazi, labda nitasema niende kwetu. Wazazi wangu walishakufa miaka karibia 40 iliyopita. Mimi ndo kila kitu kwenye familia. Nakwenda wapi? Naanzia wapi? Sijui pa kwenda. Baada ya yeye kufungua kesi, lakini mwaka 2023 tarehe 1 mwezi wa 10 ile bwana alifariki.
Yupi sasa
Huyu ambaye alipeleka kesi mahakamani.
huyo mwanaume?
Ndio.
Sasa imekuwaje sasa mpaka unasema tena
Sasa hivi waliokuja juu ni warithi. Wao wanaokuja, haya yote yanatokea ni kwa warithi, sio yeye. Yeye ameshafariki.
yani kwamba warisi aliwaambia kwamba ana nyumba hapa?
Ndivyo alivyokuwa anawaaminisha. Warithi wamesema kwamba tayari kule mahakamani hukumu ilishatoka. Kwa hiyo wale warithi ndio wanaotaka kufanya hili tukio ninalolizungumza sasa hivi, sio yule muhusika tena ambaye alipeleka ile kesi mahakamani. Na maana yeye alishafariki. Sasa wamekuja warithi, warithi ndio wamekuja kwa spidi ambayo wakati wowote wanaweza kuja kuuziwa nyumba. Baada ya ile kesi ilipokuwa inaendelea mahakamani, yule bwana alivyofariki, kwa sababu mara ya mwisho tulikuwa na mahakamani ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 8 2023. Na hiyo siku ndo ilikuwa tumeenda tarehe 29, ina maana ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kwanza tulienda Jumatatu tukakalishwa mpaka jioni, tukaambiwa turudi Alhamisi. Tuliporudi Alhamisi, kumbe plani iliyokuwepo ni kwamba ile Alhamisi mimi niliporudi, tulikuwa turudi pale Ijumaa ilikuwa ije iwekwe tangazo, Jumamosi nyumba iuzwe. Baada ya kupewa zile taarifa na mmoja wa msamaria mwema aliyekuwepo pale mahakamani, sikuwa na option. Kwa kweli kwa kipindi kile nilichanganyikiwa, sikujua ninachokifanya, nikaomba kupewa miezi 3 ili nijue natafuta nafanyaje kwa kipindi hicho, kwa sababu ni ghafla. Nilipoandika ile barua kweli nikaomba, naombeni nipewe miezi 3. Baada ya kweli ya kupewa ile miezi 3, nikawa na sasa natafuta ni nini nifanye au ni kutafuta watu wa kunisaidia ili niweze kupaza sauti. Sasa kabla ile miezi 3 haijafika, na maana tarehe 1 mwezi wa 9 yule bwana nikapata taarifa, mwezi wa 10 nikapata taarifa amefariki. Na tarehe 12, tarehe 31 mwezi wa 12 hiyo 2023 ndio siku ambayo nitakiwa kurudi mahakamani. Nilienda mahakamani kuripoti kama kawaida, na nilipofika pale nilimkuta mmoja wa warisi ambaye ni mtoto wa marehemu, akasema yeye amekuja kufuata hela ambayo ni mgawanyo wa baba yake.
Lakini kutokana na taratibu kwamba alikuwa hajakamilisha taratibu za kuteuliwa msimamizi wa mirathi, wakaambia hatuwezi, wewe unakuja kama nani? Ndo akasema babangu alishafariki, kwa hiyo huyu alishasema natakiwa amlipe baba na yani ile mgao wake asilimia zake 50,
Yaani mtoto wa mwanamke mwingine.
na ambaye tayari alizaliwa hata kabla mimi sijaolewa, ni wa mwanamke mwingine. Basi baada ya pale wakaambia taarifa ndo kwanza leo umeleta, kwa hiyo mnachotakiwa kufanya ni mfuate taratibu, mteue msimamizi wa mirathi ndo mje. Kwa hiyo tulikaa ile mpaka mwezi 2024 mwezi wa kwanza, tukarudi tena mahakamani, wakaniambia hawajafanya chochote, wewe nenda kakae mpaka watakapofanya taratibu nyingine tutakuita. Tarehe 3 mwezi wa 12 2024 nikaitwa tena mahakamani kwa lengo la wale sasa wamekuja wanataka mgao. Tulipofika mahakamani mimi nikaomba muda, jamani, nimekuja kuitika wito, sikujua nimeitiwa nini, kwa hiyo naomba nipewe muda ili. Lakini baada ya hapo sasa wakawa wananilazimisha mimi niwalipe wale, nikamwambia jamani, hapa kuna tatizo. Sasa baada ya kuona wale wamekuja juu na kaniambia hakuna tatizo, sisi tunachotaka tunataka ile asilimia ya baba yetu. Nikamwambia jamani, hii kesi bado ina tatizo, kuna tatizo liko hapo. Hata nimekuja kujua kama valuation ilishafanyika ni muda mrefu, value inafanyika. Mimi nimekuja kujua thamani ya value siku alokuja dalali kwa ajili ya kufanya. Sasa pale ndo nikaenda kuomba kuweka zuio. Hivi vyote vinafanyika, mimi sikushirikishwa. Inakuwaje leo naletewa dalali? Yule dalali wakati tunabishana hapa nikamwambia wewe unakujaje kama dalali unaniletea notice ya siku 14 wakati hata thamani value inafanyika mimi sikushirikishwa. Ndipo aliniambia unataka kujua thamani? Thamani ni milioni 106. Nikamwambia ukiangalia nyumba inaweza kuuzika milioni 106. Kinachonisikitisha ni kwamba huyu mwanamume niliishi naye lakini sikufunga naye ndoa. Haitoshi, asset ambayo aliipeleka mahakamani haikuwa yake na sikuwahi kuchuma naye. Nyumba yangu alinikuta nayo. Naongea ukweli kutoka rohoni, ukweli ninao na vielelezo vyangu ninavyo. Alichofanya ni kwenda kuidanganya mahakama, na kwa sababu mimi pengine ya hofu ya kutokuwa na uzoefu na mambo ya mahakama, na wale ambao walikuwa wananisaidia hawakuwa waaminifu upande wangu, labda walirubuniwa, ndio ikapelekea ikaonekana kweli mwe. Lakini ukweli ni kwamba hata mahakamani hakuwahi kupeleka hata kielelezo kimoja chochote ambacho kinaonyesha yeye kweli aliwahi kushare chochote kwenye hii nyumba. Na yeye mpaka sasa hivi ameshafariki, lakini wanaomsumbua zaidi ni hao warithi wake. Kwa hiyo naomba viongozi wangu wa serikali, naomba mamangu waziri wa wanawake na jinsia na watoto, naombeni nisaidie kwenye hili. Nadhulumiwa na nadhulumiwa kwa sababu kupitia mahakama, kwa sababu si kwamba mahakama ndio wanaonidhulumu, bali yule aliyepeleka taarifa hizo mahakamani, aliyepeleka hiyo kesi mahakamani aliiongopea mahakama, maana anaiongopea mahakama ili aweze kunidhulumu. Ninaomba msaada wenu. Nimeshachoshwa, nimehangaika sana na hili jambo takriban miaka 10. Nimejaribu peke yangu, nimeshindwa. Sasa nimeona nitumie njia hii kupaza sauti, labda naweza kusaidika, lakini peke yangu nimeshakwama, nimeshindwa. Na mimi na wenzangu wako wengi, mimi niko peke yangu, sina mtu pembeni yangu. Kwa hiyo naombeni msaada wenu, ninadhulumiwa na ushahidi ninao. Hii hapa ni karatasi yangu ya manunuzi, jina linasoma.
Jina linasoma nani?
Jina linasoma Sakina Isa Risasi, ndo mimi.
Ambaye ni wewe.
Niliandikwa tu kwa kifupi Sakina Risasi. Leseni yangu ya makazi ambayo nilipata mwaka 2006.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na Weza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.